Wananchi wenyewe wameamua kujilinda kama vile tuliona Kisii. Tuseme Kisii oye! Wangapi wanasema tutafanya kama ndugu zetu wa Kisii kujilinda sisi wenyewe?
Mimi nauliza dadangu ambaye ni Gavana Kihika awache kutumika vibaya. Babake alikuwa mzalendo, alikuwa analinda haki ya kila mtu. Asiaibishe babake akiwa kaburini kuja kutumika na watu wa kugawa watu.
Yale mambo ambayo yanafanyika, hasa mambo ya aibu ya kuuza vyeti vya usafiri hapa nchini Kenya. Tunaleta watu ambao si wa Kenya, tunawapea ID cards, tunawasajili hapa, alafu wengine tunawapea passport, na wale tunapea passport wengine ni wakora, wahuni ambao wana sifa mbaya, wanatuharibia sifa ya nchi yetu. Wananchi, mnakubali nchi yetu itendewe hivyo? Hebu nione wale mnasema hatutaki, hatutaki. Na serikali waelewe hivi, wao wako na mamlaka ya kutawala nchi, lakini nchi ni yetu sisi wote, na tuna haki kusema yale ambayo tunayasema siku ya leo. Mwisho, nataka kuambia wale wenzetu wa polisi, hata wale wengine ambao wako hapa, wao pia ni Wakenya, ama namna gani? Wengi wanasumbuka kama wafanyakazi wa serikali Kenya hii, wanakatwa SHA, wanakatwa housing, taxation imeenda juu, mwezi huu NSSF imeenda juu, wako na shida. Sisi tunataka serikali kwa sababu tunataka kurekebisha haya maneno. Tunataka kwa kutoa hii SHA turudishe mfumo tulikuwa nao wa kutoa afya. Tunataka sisi kutoa hii maneno ya housing, tutengeneze mpango ambao unawasaidia Wakenya wafanyakazi kupata ajira kidogo katika payslip yao. Tunataka kazi kwa sababu tunataka kulainisha elimu. Wananchi, mko tayari kabisa kwa mabadiliko? Hebu sasa tuseme kwa kauli moja, hawa ni one term, na tuambie sawasawa goodbye. Sisi tuko tayari kuendesha serikali. Harambee!
Tunasema Kasongo amekataa kufuata sheria, anafuata kichwa yake na matakwa yake na anadhulumu wa Kenya. Vijana wameuawa, Wanakenya wamekosa dawa mahospitalini, watoto wanataabika shuleni, hakuna kitu inaendelea sawa sawa. Tunamwambia tumetosheka na hiyo ukora wake, na tunataka serikali ambayo italinda haki ya kila Mkenya. Tunataka serikali italinda rasilimali yetu na kupatia Wakenya huduma. Mimi nakwambia, ukitupatia kura kama upinzani na ukipatia Martha Karua, mimi ndio kiboko ya wafisadi wote. Tutafunga wafisadi wote na kulinda mali yenu iwatumikie. Na tunasema hii kaunti ya Nakuru iko na Wakenya kutoka pembe zote. Tunataka watu waishi kwa amani, hatutaki mtu wa kuleta utengamano. Na kazi ya Kasongo ni kuita wengine wa kabila, yeye akileta utengamano. Mimi nauliza dadangu ambaye ni Gavana Kihika awache kutumika vibaya. Babake alikuwa mzalendo, alikuwa analinda haki ya kila mtu. Asiaibishe babake akiwa kaburini kuja kutumika na watu wa kugawa watu.
Nyinyi ni watu gani? Nyinyi ni watu gani? Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione mikono one term, one term. Ay, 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 ay. Sasa leo nataka nishukuru watu wa one term wa Gilgil. Ninyi mumeamua leo kutukaribisha hapa timu ya one term. Sawa sawa? Vile vile tuwashukuru, mumeamua ninyi wenyewe mulinde serikali ijayo ya one. Si ninyi mmetulinda vizuri leo, mumetukaribisha vizuri, na leo tuna ujumbe mmoja tu. Leo tukiwa Gilgil, Twataka tuambie Kasongo, yeye amefanya makosa chini ya international law. Amefanya mambo yanaitwa illegal conscription of civilian population into the Russian military. Hapa Gilgil tunawashukuru kama Wakenya. Ninyi hapa ndio mmetulindia wanajeshi wetu. Si wanaishi hapa kwenu? Hawa wametrainiwa Kenya na hawa ndio wanalinda taifa letu. Tukiwa na shida kupambana na Al-Shabaab, wanajeshi wetu ndio wanaenda kupigana na wanajeshi wengine. Imekuwaje William Ruto amechukua vijana wa Kenya wasio wanajeshi na amewauza kule Urusi waende wauawe kule Ukraine? Hiyo ni ungwana kweli? Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Wewe kuuza watoto wa watu. Umeuza vijana wetu kule Haiti, wengine wamerudi maiti sababu ya pesa. Leo tuko tunasema, Bwana Ruto, we will not allow you to lead our young people like lambs to the slaughterhouse, vile uko unafanya. If you are not killing our young people on the streets na risasi na serikali yako, wewe unawapiga risasi ya mguu. Vijana mpo, vijana wa Gilgil, twataka tuwaombe tushikane na hii team, sababu wamejaribu kuzuia mikutano yetu hapa.
Rekodi ya Ruto ndio hiyo, kuchukua vijana majenzi, kuwaua, kutoa amri vijana akifanya maandamano apigwe risasi. Hiyo ndio rekodi ya Ruto. Hiyo ndio rekodi ya Ruto, kusema wawekwe wengine ndani ya masubaru na kuzungusha wiki moja. Hata wakati huu kuna wazazi Kenya hii hawajui watoto wao wako wapi. Hiyo ndio rekodi ya Bwana Ruto. Kwa hivyo mimi nataka nitoe hoja hapa. Kama Ruto ataendelea kutumia polisi vibaya hapa, kwa mfano, ukiona mtu anatoa tear gas, wamepindua nia, badala ya polisi kutuingilia wanatuma mmoja wetu hapa, alafu wakati kama huu unalipua tear gas. Hakuna mwananchi wa kawaida ako na haki kubeba hiyo silaha ya kutoa machozi. Hiyo inamilikiwa tu na askari wetu wa polisi. Kwa hivyo mkiona tear gas ikitumika kwa umati kama huu, mjue huyo ni Ruto, na hiyo ndiyo rekodi yake ya Ruto kuwapiga wananchi tear gas. Hiyo ndiyo rekodi hiyo atajajiwa nayo, kwamba mkutano kama huu badala ya polisi kulinda wananchi, wananchi wenyewe wameamua kujilinda, kama vile tuliona Kisii. Tuseme Kisii oye! Wangapi wanasema tutafanya kama ndugu zetu wa Kisii kujilinda sisi wenyewe? Kwa hivyo serikali ya uni, I want to tell them, wakiendelea na kuharibu mikutano ya amani kama huu uko hapa, wananchi tutasema hatuna imani na idara ya polisi, na sisi wenyewe tutajisimamia. Wangapi wako tayari kujisimamia mambo yetu? Thank you.
Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi tunataka kusema tukiwa hapa Gilgil, sisi tunataka kusema tukiwa hapa Gilgil, tunataka tuwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Gilgil. Gilgil hii iko watu wengine walisema hatutakuja hapa. Ni wapi? Hapa ni wapi? Niwaulize hapa Gilgil, hapa Gilgil chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Wacha nione watu wa chama ya DCP, DCP. Kwa hivyo watu wa Gilgil tumefurahi sana, tunataka tuwashukuru kwa kutukaribisha. Mnajua Gilgil ni nyumbani na Gilgil ni karibu na kwetu. Asanteni sana.